Kwingineko, mbunge wa Starehe Charles Kanyi ama Jaguar atasalia seli hadi kesho ambapo atajua hatima yake. Jaguar alifikishwa mahakamani kwa kosa la kutoa matamshi ya chuki. Na kwingineko, mfanyabiashara Paul Kobia pamoja na wafanyakazi wake 13 wamefikishwa mahakamani baada ya kutiwa mbaroni hapo jana. Kobia pamoja na wafanyakazi hao wanadaiwa kumtapeli mfanyabiashara kutoka Dubai kima cha dola milioni 1.7 katika mauzo ya dhahabu ghushi. Kwa taarifa zaidi kutoka mahakamani tunaungana na mwandishi wetu Zuya Walter.
Naam, na ni kwamba uamuzi wa Kobia utaweza kutolewa mwendo wa saa 8:30. Hii ni baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili Duncan Ondimu akisema kwamba bado uchunguzi haujakamilika, na ni ombi ambalo limeweza kupingwa vikali na upande wa Kobia pamoja na wafanyikazi hao wote 13. Ondimu aliweza kusema kwamba katika kesi hiyo wachunguzi wanatakana kusafiri hadi Dubai ili kuangalia ama kufanya uchunguzi wao katika nchi hiyo. Lakini vile vile leo mwendo wa asubuhi tulikuwa na mbunge wa Starehe ambaye ni Charles Jaguar ambaye aliweza kufikishwa mbele ya mahakama ama mbele ya hakimu Tobiko ambaye aliweza kusema kwamba hatatoa uamuzi wake siku ya leo. Hivyo basi inamaanisha kwamba Jaguar ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa hadi pale kesho ambapo Tobiko ataweza kutoa uamuzi wake. Na katika tetesi ambazo ziliweza kutolewa na upande wa mashtaka ni kwamba uchunguzi katika kesi hiyo bado hujakamilika, huku akisema kwamba simu ya mbunge huyo imeweza kuchukuliwa na iko mbele ya tume ya mawasiliano ama ukipenda CAK ambao bado wanafanya uchunguzi. Hivyo basi wakisema kwamba uchunguzi huo utachukua muda kadhaa, wakitaka siku 14 waweze kupewa ili uchunguzi uweze kufanywa. Jambo lingine ambalo waliweza kuangazia katika mahakama ni kwamba uhusiano mbaya, yale matamshi ambayo Jaguar aliweza kutoa yalikuwa yanaleta tetesi mbaya katika ama itakuwa ni kamba kuleta kuanzisha vurugu katika mataifa ya jirani. Hivyo basi Jaguar akijitetea kupitia wakili wake Duncan Okatch aliweza kusema kwamba kama mbunge wale watu wake wa Starehe wataweza kusumbuka, manake hakutakuwa na mtu yoyote wa kuwasilisha katika bunge. Hivyo basi akisema kwamba ikiwa ataachiliwa kwa dhamana hataweza kuhitalifiana na uchunguzi uliopo ama uchunguzi ambao umewekwa na upande wa mashtaka. Vile vile aliweza kupinga vikali ombi la Ondimu la kutaka azuiliwe katika kituo cha polisi cha Kamukunji, akisema kwamba ikiwa atapelekwa Kamukunji basi ni kama kuanzisha kuleta hisia mbaya katika wafanyabiashara wengi ambao wako katika eneo hilo la Kamukunji, na kwamba mahakama iweze kumzuilia katika Kileleshwa. Kwa hivyo kile tunachojua kwa sasa ni kwamba mbunge huyo ataendelea kuzuiliwa hadi pale kesho ambapo Tobiko ataweza kuamua ikiwa ombi hilo la kuzuiliwa siku 14 litaweza kupita ama la. Vile vile mwendo wa saa 8:30 tutaweza kujua hatma ya hakimu Tobiko ikiwa mfanyibiashara Paul Kobia ataweza kuendelea kuzuiliwa rumande au la. Kwa hivyo ni kesi ambazo tunazifuatilia kwa karibu. Babu.